Katika wagombea wetu 407 katika mitaa yote 68, wagombea 70 tu ndio walikuwa wamepitishwa kama wagombea sasa. Wagombea wengine walienguliwa. Sababu za kuenguliwa tumeambiwa ni dosari katika ujazaji wa fomu. Lakini kinachosikitisha zaidi, tumefuatilia fomu zilizobandikwa, miongoni mwa fomu hizo kuna fomu ambazo hazikupelekwa na wagombea wetu. Unakuta mgombea amepeleka fomu A, lakini hiyo fomu A ilivyobandikwa ni tofauti na ile aliyoipeleka yeye. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya fomu zimeandikwa upya huko kwa msimamizi msaidizi bila sisi kushirikishwa. Na hata hizi dosari ambazo tumeambiwa ndio kigezo cha kuondoa wagombea wetu ni dosari ambazo hazimuondoi mgombea katika sifa ya kugombea, kwa sababu ukisoma kanuni za huu uchaguzi wa serikali za mitaa namba 15 imetoa sifa za mgombea. Kwa mtu akipoteza zile sifa ndo anaweza akapoteza haki ya kuwa mgombea. Sasa ukisoma zile sifa za mgombea na hizo dosari zinazosemwa kwamba ndio dosari za wagombea wetu hazihusiani moja kwa moja. Sio kila kosa likifanyika ni credit ya kumuondoa mtu kugombea, kwa sababu kuna kosa mtu alifanya hapotezi sifa ya kugombea. Sasa tumesikitishwa sana na hili jambo, na ni mkakati ambao umefanyika maeneo mengi sana, na sisi kama chama tunalaani vikali jambo hili, ingawa tumeendelea kuchukua hatua za rufaa kwa maeneo mengine, lakini tunaitaka serikali, I mean wasimamizi wa uchaguzi kwa maana wizara hiyo ya TAMISEMI kuwarejesha wagombea wetu wote, kwa sababu hatuna mgombea hata mmoja ambaye ameondolewa kihalali kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa kwenye uchaguzi huu. Hatuna hata mgombea mmoja aliyeondolewa kihalali. Kwa hiyo tunawataka warejeshe wagombea wetu wote.
Tulifika kwenye ofisi za watendaji na tulikuta wenye viti wetu wa mitaa wanne wameunguliwa na wajumbe 12 wameinguliwa. Lakini tulisoma sababu ambazo zilizopelekea wainguliwe. Kwa sisi kama chama tuliona ni sababu nyepesi, kwa sababu yapo makosa ambayo yaliyofanyika katika ujazaji wa fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, na wale ambao walikosea sana wameteuliwa. Lakini sisi makosa ambayo ni makosa ambayo tunasema ni makosa ya wao wenyewe wameweza kuwatengua wagombea wetu. Lakini leo tumefanya mawasiliano na chama makao makuu, tumeweza kufanya maandishi na tumesubmit kwa watendaji husika, hivyo tunasubiri nini kitachofuata.
Kwa hivyo ni tuseme ni mna malalamiko juu ya hilo, sio?
Ya malalamiko yapo. Unajua, ukiangalia taratibu za kiuchaguzi zinakosewa. Kwa mfano, mimi kwenye simu yangu hapa jana nilipiga picha kwenye kata ya Rubuga mtaa wa Ndarabu, kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi, fomu hapa, anaitwa Mashaka Bainge Mashaka. Huyu amejaza fomu, tarehe ya kuzaliwa ameandika tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ina maana huyu leo ukihesabu miezi minne, ina maana ndoa na miezi 7 ameteuliwa kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea kama huyu huyu tunaye mjumbe wetu mmoja wa chama chetu, na yeye ameandika kama hivi hivi mwaka wa kuzaliwa kaweka 2024, ameondolewa. Sasa unaona kabisa haya mambo ni kama double standard. Sasa mambo kama hivi haya katika chaguzi mara nyingi yanakuwa hayaleti afya.
Labda kwa upande wenu inakuwaje mgombea wenu anaandika amezaliwa mwaka 2024? Ni kuona kwamba amesema na yeye mgombea wao, si ndio?
Sasa twende uliza ya.
Hii ni kusema kwamba amkuteua watu makini au mahiri au inatokeaje?
Watu ni makini, lakini kuna makosa ya kibinadamu kama ambavyo amefanya makosa haya haya mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameteuliwa kwenye kata hiyo hiyo, na makosa kama haya haya amefanya mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wamemuengua. Ule sio umakini. Unajua, katika kujaza kila mtu ambaye ana tabia za uandishi akiandika barua anajua ni mwaka wa 2024. Kwa kuna kitu hicho tu anakuwa ameenda anakumbuka, lakini kimsingi ukiangalia hawa wote walipaswa kurejeshwa katika kinyang'anyiro kwa sababu ni makosa ya kibinadamu, si kana kwamba hawana umri wa kuweza kuteuliwa. Lakini tunasema kosa kama hivi hili kwa upande huu linakubalika, kosa kama hivi hili kwa upande huu halikubaliki. Hao ndio mambo tunakuwa tunalalamika na tunaona kabisa hakuna fair katika election hii ambayo tunakwenda kuifanya kesho kutwa. Achilia mbali, tumekuta majina yameongezwa mengi kwenye kila kituo, majina mengi. Sisi tumefanya research kwenye kata yangu ya Rubuga. Kuna mtaa wa Kipande, Siku tatu kabla ya zoezi lile tulikaa nani, baada ya kumaliza zoezi la uandishi tukawa tunasubiria majina kubandikwa. Tulifanya research aliyotupa wakala wetu, tukajiridhisha kuhesabu nyumba. Mtaa Kipande una nyumba 71. Tulivyohesabu sisi wakazi wa nyumba ile wenye umri wa kuanzia miaka 16, hatukwenda 18, 16, tulipata 273 ambao ndio namba aliyokuwa nayo wakala wetu. Lakini siku ya tatu anakuja majina watu 348. Nyumba 71 kuna watu 348. Huo ni mtaa wa Kipande. Mtaa wa Ndarabu tulikwenda kufanya research sababu ndio mtaa mdogo kuliko kata nzima. Tulikuta kuna nyumba 64. Tukajiridhisha kuhesabu mtu mmoja mmoja ambaye ana umri wa kwenda kupiga kura. Tukapata watu 168. Lakini majina yalikuja kubandikwa majina 460. Sasa hivi ni vitu ambavyo havina afya, ni vitu ambavyo vinaondoa morali kabisa ya siasa.
Nimewaiteni hapa kwa jambo la dharura. Hii ni baada ya kuona mambo mbalimbali yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kuonyesha juu ya zoezi tunaloendelea nalo la kitaifa la uchaguzi wa serikali za mtaa. Hivyo kuna mambo ambayo yanazungumzwa, natamani sana niyatolee ufafanuzi ili yasije kuonekana kwa jamii, kwa sababu jambo lolote lisipotolewa ufafanuzi na sio la kweli linaweza ikaleta taharuki. Kuna jambo ambalo linaendelea, viongozi wa vyama hususan chama cha ACT kinasema kwamba wasimamizi wasaidizi katika maeneo yetu wamewaondoa wagombea wote wa chama cha ACT katika nafasi zao, hususan katika nafasi za wenyekiti. Mimi naomba niliweke kwa usahihi. Ni wapo kweli walioondolewa, lakini kuna sababu, sio kumuondoa tu mtu au mgombea, kuna sababu ambazo zipo za kimsingi ambazo zinasababisha mtu aondolewe. Labda kwa kumbukumbu, kwa kuweka sawa tu, tuseme kwamba katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji tunayo mitaa 68. Mitaa hii vyama vingi vilisimamisha, tunavyo vyama 17 ambavyo vimesimamisha wagombea katika maeneo mbalimbali. Lakini mtakumbuka jana ilikuwa ni siku ya uteuzi ambapo tumeteua wagombea katika mitaa hiyo, mitaa yote. Lakini baadhi ya vyama wagombea wake hawakaonekana kwamba hawana sifa. Mojawapo ni chama cha ACT. Chama cha ACT kimesimamisha wagombea wote katika mitaa 68, lakini katika mitaa 9 wagombea wake wameondolewa. Na sababu za msingi zipo ambazo zilizosababisha kuondolewa, lakini bado kuna lupo ya wao kukata rufaa kwamba kama sababu zilizotolewa na wasimamizi wasaidizi katika mitaa hiyo hazina mashiko kwa maoni yao, basi wanayo room. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI jana alielekeza waweze kukata rufaa. Hii ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo ndani ya hizi siku mbili. Na bahati nzuri leo mimi nimefanya nao kikao viongozi wa chama cha ACT, tumekubaliana kwamba kesho kwa mitaa ambao wanaona wameonewa au hawakutendewa haki, basi wanayo nafasi ya kukata rufaa. Lakini pia niseme kuna sifa au kuna vitu ambavyo vimeondoa hawa wagombea. Mojawapo, mtu asiyekuwa raia haruhusiwi kugombea. Sasa tunapojiridhisha kwamba huyu mtu sio raia, hatuwezi kumruhusu kugombea. Lakini sio hilo tu, kuna watu hawakujiandikisha, ni wagombea lakini hawakujiandikisha katika mitaa yao, na kanuni zinasema lazima wafanye hivyo. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali zilizowaingua kutokana na jambo hilo. Kwa hiyo mimi ninasihi, kati ya mitaa 68, mitaa 9 ndio hawakuteuliwa, na sio wao peke yao. Tunavyo vyama vya Chadema, tunavyo vyama vya AFP, CUF, TLP na Chama cha Mapinduzi ambacho watu wanadhani ya kwamba sisi tunakisaidia, lakini niseme tu Chama cha Mapinduzi kwenye wajumbe wake wengi tumewaingua na wao wameinguliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia hapa ni sheria imetumika kwa pande zote. Vyama vyote ambavyo vimesimamisha ambavyo wagombea wake hawakuwa na sifa hakuweza kuteuliwa. Kwa hiyo hatukuangalia chama cha aina yoyote, bali ni vyama vyote vimeweza kuhusika. Mapungufu Mengi ambayo yamejitokeza ni kwa mujibu tu wa kanuni, ni sifa za wagombea. Kuna watu hawakutimiza sifa za wagombea zilizopo zilizoainishwa katika ile kanuni ya inayomtaja mtu mwenye sifa ya kugombea, lakini ukirejea na sheria na kanuni ndogo inayomtaja mtu mwenye sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimesababisha wengi wainguliwe, lakini bado kuna room ya vyama kukata rufaa, na sisi tupo, na mimi nimewaambia hata CT tulipomaliza kikao, mimi kesho moja ni kuhakikisha ofisi zote ziko wazi, lakini mimi pia watakapokuwa wanahitaji au wamepata changamoto yoyote wanipigie simu, mimi mwenyewe nitashughulikia swala ambalo litakalo kuwa limewakwamisha.